Voice note yake na inukuu, alisema Mr. Pimbi, mimi sio mtu wa kuchezewa hata kidogo. Nitakufanya kitu ambacho hujategemea katika maisha yako, na huenda familia yako ikakusahau na watu wakasahau kama kulikuwa kuna mtu anaitwa Mr. Pimbi. Mimi nina mdomo mchafu kuliko unavyofikiria. Umeelewa? Usiniongelee tena
H Baba.
H Baba huyo. So unaniongelea vibaya hivi, tujiulize H Baba, au kama wewe unamuongelea mtu vibaya afu wewe hutaki watu wakuongelee? Yaani au kama wewe, kwa sababu H Baba maisha yake yote tangu atoke Konde Gang, kuna siku alishakaa kamuongelea vizuri Harmonize. Harmonize amechukua hatua gani dhidi ya H Baba?
I bet.
Yeye hilo alione. Mbona mimi hata sijamtukana? Wallahi bila, hakuna sehemu ambayo H Baba mimi nimemtukana. Nimezungumza ukweli kwa sababu H Baba kweli alikuwa yuko Mwanza, maisha yalikuwa magumu, hiyo sio siri, kila mtu alikuwa anajua. Mpaka uwanja wa Taifa pale aliomba shilingi 10,000. Kaenda kwa Harmonize, Harmonize kamsukuma kwa jembe ni jembe, akapewa shilingi 10,000. Sasa kuna mtu maisha yake mazuri anaweza akafanya kitendo kama kile, kwenda kuomba shilingi 10,000 na alikuwa anataka kununua maji. Tafsiri ni nini? Ile picha tu ya kwenda kuomba shilingi 10,000 ya kununua maji, na sio shilingi 10,000, yule si ajabu alienda kuomba 5,000, 2,000 ya kununua ice cream ama barafu ama maji. Umeelewa? Ndo jembe ni jembe katoa mteni kampa. Mungu si Asumani, ile clip isingekuwepo, sijui ingekuwaje. Lakini clip imeonekana kwa H Baba maisha yalikuwa ni magumu. Huo ni ukweli ambao H Baba huwezi kuukwepa. Maisha yako yalikuwa magumu. Aliyekuleta mjini akakusogeza mjini akakupa maisha ni Harmonize. Unakwepa ukweli gani ambao watu wanataka tupindishe pindishe kwamba ulikuwa na maisha magumu? Mpaka leo H Baba una maisha magumu. Hilo ni jambo ambalo liko wazi. Kwa unataka tufiche nini? Mimi siogopi. Sijawahi kumhofia binadamu yote. Kama naweza nikamwongelea Diamond, nikamwongelea Harmonize, nikamwongelea Rayvanny, who are you H Baba? Sijawahi kumwandafia mtu yoyote katika maisha yangu. And as long as sisemi kitu cha uongo, nasema kitu cha wazi. Uende mahakamani, uende kokote kule, H Baba, mimi huwezi kunifanya chochote kwa sababu end of the day ninachokizungumza kiko wazi. Ulienda Mwanza, ni kweli kiko wazi. Ulivyorudi hapa mpaka hela ya kununua maji uwanja wa Mkapa Stadium, ulienda kuomba buku la kuomba maji. Sasa hilo ni wazi kwamba una maisha magumu. Una maisha magumu. Na mimi nimewaambia familia yangu, nimewaambia ndugu zangu, nimewaambia rafiki zangu, nimewaambia jamani, mimi H Baba amenitishia maisha. Lakini nawaambieni tu kwa emergency. H Baba ni mtu ambaye mimi hawezi kunifanya chochote.
Unamudu.
Hawezi kunifanya chochote H Baba. Wallahi wa bilahi, mimi nakwambia H Baba, mimi Mr. Pimbi sina hela, mimi ni kapuku. Lakini H Baba kwa uchumi nilionao hawezi kusogea. Hawezi kusogea sababu ujue uchumi watu wanaangalia kwa source tofauti tofauti. Bro, mimi na YouTube channel.
Sure.
Nina guarantee ya kila mwezi. Yaani sio ubabaishaji. Mimi nipo kwenye Uber. Nina guarantee. You understand?
Yeah.
Mimi nafanya kazi na Rayvanny. Nina guarantee. Yeye H Baba, wewe kama una hela kweli ya kumzidi Mr. Pimbi, nitumie, nitajie tu source of income za kwako hata mbili, ukifika mbili, maana huko kwenyewe kwa Diamond hakuna hela unaokula. Anakula hela gani? Hizo hela za msimu mpaka msimu. Wewe unafikiri H Baba anakula hela gani kwa Diamond? Hela za msimu mpaka msimu. Kwanza kule kwenye katengwa.
Du.
Katengwa kakaa kama yatima kule. Ukimwangalia H Baba anatia huruma, kakaa kama yatima.
Kwa nini?
Sasa mtu umebugi, wewe umetoka Konde Gang, mahala ambako ni rahisi kuzungumzika na watu wanakusikiliza kwa sababu unaenda Wasafi. Wasafi kule tayari nani Baba Levo ameshaweka ngome yake, ameshaweka trust kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Anamtrust kuliko maelezo yote. Mpeleke. Wewe unamzidi nani Mwijaku? Yaani H Baba anamzidi Mwijaku. Yaani H Baba anamzidi Mwijaku?
Kwenye nini? Kwenye muziki?
Kila kitu. Kila kitu. Kwanza H Baba sasa hivi ni mwanamuziki.
Sio bolingo sijui.
Bolingo gani zimefika wapi hizo bolingo?
Akakohoa.
Ah, muziki wa Kongo ushatoka siku hizi kwenye game.
Sijuzi hapa alikohoa akasema kikohozi ni cha kwake ama na
Nyimbo ni kukohoa wewe. Akohoe sasa atoe. Mbona tuoni nani takwimu zake za Spotify na Boomplay na TikTok? Wenzake kila siku wanapost kwenye mitandao yao ya kijamii. Yeye atupostie nani huko Boomplay kama hujakuta views na streaming zikawa moja.
Ana streaming, wewe umeona streaming za H Baba. Sasa ametoa nyimbo. Atupe nani total streaming zake. Kwenye takwimu zile za streaming umeona H Baba yumo.
Kivumbi.
Atulie H Baba. Uni.
Vipi akikushtaki?
Anishtaki vipi? Mshtaki mtu ambaye unamzidi hela ndugu yangu. Kama mtu hakuzidi hela, hakuzidi uchumi, unaanza vipi kumshtaki wapi? Yaani wewe unaanza kumshtaki wapi mtu ambaye hakuzidi uchumi? Atakupiga kivyovyote. So H Baba mimi nitampiga kivyovyote. Aniwezi. Kwanza hana hela H Baba. Nina mambo yake mengi sana, nimekaa kimya. Ila nina mambo yake mengi sana, nampa tahadhari. H Baba, nina voice note zako nyingi. Nyingi. Nakupa tahadhari. Mpaka za watoto wako. Unajua wewe watoto wako wanasumbuliwa na nini? Nina voice note zako. Si unajua kama watoto wako wanasumbuliwa na nini? Nina voice note zako. Nina stori za watoto wako wote.
Watoto wake wanasumbuliwa na nini kwani?
Tulia. Ndio mimi na mchana. Mimi nina stori za watoto wake wanavyosumbuliwa, stori mpaka watoto walivyopatikana. Sasa hichi baba tulia.
Watoto wa kiume au wa kike?
Vyote mimi atajua yeye, lakini nina stori za watoto wake. Kwa hiyo akinichokoza nafumua voice note moja baada ya nyingine, ni aibu kubwa sana.
Yaani
Nina voice note za watoto wako hichi baba.
mambo aibu msifike huko.
Mimi amenichokoza. Kaniambia, oh, mimi nina mdomo mchafu. Mimi ndo nina mdomo mchafu. Alafu mimi siku zote nikiongea sio mdomo mchafu tu. Mimi nakuaibisha, naweka sauti za watoto wako, sauti za mkeo, uone walivyokuwa na malalamiko. Wewe si unajidai una hela? Na voice note za mke wako na watoto wako, malalamiko yao, nichokoze uone. Wallahi wa billahi nichokoze uone.
Unajua unanipa
Watoto wako mpaka wanaposoma najua. Changamoto za watoto wako wanakosomea nazijua hichi baba, na nina voice note. Ukinichokoza nazifumua voice note. Mpaka watoto wako wanaposomea shule wanayosomea naijua. Shule ya kwanza walivyohama, kwa nini walihama? Shule ya pili walivyoenda, kwa nini walihama, mpaka saizi wako shule ya tatu najua. Na hii shule ya tatu changamoto inayokumba watoto wako najua. Kwa hiyo tulia, kaa kimya. Nitafumua voice note moja baada ya nyingine na nina ushahidi wa kutosha.
Unajua Mr. Pimbi unanipa mashaka hapa. Kama una voice note za mke wake, watoto wake, usikute kuna swali linaloendelea ambalo ndio H Baba ana mind sasa.
Na mpaka watoto wake. Ndo tena hilo mimi nimelikalia kimya. Nilimheshimu sana. Sijawahi kuongea popote, sijawahi kusema chochote, na najua ni aibu kwake kwa taifa zima. Wallahi wa bilahi, eti baba, kama wewe ni kidume, nyanyua mdomo wako. Na kwa pia mimi Mr. Pimbi ni Muislamu. Wallahi wa bilahi, eti baba, kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni kidume, nyanyua mdomo wako. Nimekwambia sababu za watoto wako kuhama shule tatu ninazo. Mpaka hii shule ya tatu story ninazo. Voice note za watoto wako na mkeo ninazo. Nichokoze uone.
Sema so.
Yaani ajibu tu. Ajibu tu, afanye interview aniongelee. Iwe kwa uzuri iwe kwa wema, aongee tu kwa kujibu hii interview. Afu aone nitakavyomwaga mboga. Afu aone kama kweli yeye ni mwanaume atakaa hapa mjini. Yes mwanaume, kama atakaa hapa mjini, wallahi wa bilahi narudi Kigoma. Mimi na stori zake H Baba.
Yo, mpaka kusema rudi Kigoma ujue serious sana.
Nakwambiaje, mimi nina stori zake H Baba. Ni aibu nikizimwaga.
Kama ni matatizo labda ungeyasema ili tujue Watanzania wanawasaidiaje.
Siwezi kusema nimempa angalizo. Huku wakati yeye anajifungua fungua, nimempa angalizo. Yes, ametishia amani. Mimi sitishia amani. Nitamvua nguo mchana kweupe. Kweupe.
Kwenye vitisho vyake vyombo vya sheria vinafahamu.
Wala sihitaji kwenda kwa vyombo vya sheria. Sasa nimpeleke H Baba kwenye vyombo vya sheria. Mimi natafuta tajiri nimpeleke kwenye vyombo vya sheria anipe hela. Sasa nampeleka H Baba kwenye vyombo vya sheria ananipa nini? Hata nikitaka milioni hawezi kunipa. Sasa huyu mtu anamleo unampeleka mahakamani au kwenye vyombo vya sheria unatafuta nini? Lawama. Mimi sitaki lawama. Mimi akijichanganya tajiri hapo sawa. Na hata tajiri akijichanganya sina time. Mimi ni mpambanaji. Mimi najua kujitafuta na mimi ni mpambanaji. H Baba kaa pembeni.
Kama wewe ni kidume, sirudii tena. Jibu hii interview.
Kivumbi kimewaka,
Ah, na ni kivumbi kweli kweli. Naye ashajua hapo alipo. Ah.
maji yameloana.
Ngoja, ameshaloa hapo alipo. Kama kweli ataiona interview, kashaloa hapo alipo. Kwa sababu nachokisema anakijua.
Mimi nimeishiwa bwana Meya,
Nimemaliza na mimi. Ajibu.
ila mimi naomba mambo haya yaishi kiusalama.
Ah, mimi sina shida. Shida ni kwamba yeye anaongelea watu vibaya, alafu yeye hataki kuongelewa. Yes, anamuongelea nani Harmonize kila siku. Sasa alikuwa anamuongelea Diamond. Nani alimpa kitisho? Nani alimtisha? Ndio kwanza Diamond kampa hata hiyo ajira ya kumstiri.
Nataka H Baba akombe msamaha.
Sihitaji mimi. Mimi sihitaji msamaha wake. Yeye kwa sababu ametangaza vita, mimi naitamani vita. Wewe Chibaba, umetangaza vita wewe. Mimi Pimbi, the president of Pimbi Empire. Mimi naitaka vita na wewe. Afu mimi vita yangu nikifunguka mara moja ufunguki tena. Yaani utakaa kimya, usemi tena na uongei tena. Yaani nakupiga super glue kwenye huo mdomo wako, utaongea. Yaani utaongea na hiyo sura yako kwenye kamera utatamani ikumulike. Nakwambia. Nimemaliza.
Bana Mr. Pimbi, shukrani sana.
One love.
Sema Mr. Pimbi, pia Watanzania kwa kufungua fungua mafaili zikawa zinasambaa sana voice note za Anjella kumzungumzia Ibra anateseka na muda wote pia naye anatamani kuondoka Konde Gang. Lakini pia tumeshangazwa kuwa na Harmonize ameweza kumposti tena Anjella kupitia Insta story yake na kwa maneno ya Kiingereza, lakini akionyesha kwamba watu waendelee kumsupport huyu Anjella na yuko proud na yeye. Kuna lipi hapa Mr. Pimbi?
Huo ndio ukomavu. Ukomavu ambao Harmonize ameuonyesha ni ukomavu wa hali ya juu sana. Unajua Anjella amemzungumzia vibaya Harmonize. Sawa. Lakini Harmonize amekuja kuonyesha uungwana. Amekuja kuwaomba mashabiki zake ambao kwenye Instagram account yake almost milioni 10. Watu wengi sana. Amekuja kuwaomba wamsupport Anjella kwa kile anachokifanya. Kwa ameonyesha ukomavu. Ni wasanii wachache ambao unaweza ukamuongelea vibaya alafu yeye still bado akakupa sapoti na akakuposti na akawaomba Watanzania na dunia kwa ujumla wakupe sapoti wewe ambaye umemwongelea vibaya. Ameanza sehemu nyingi sana. Mimi nilikuwa namuongelea vibaya, aliniposti, umeelewa? Amekuja Anjella ameongea vibaya kwamba Ibra anataka kutoka Konde Gang na hivi na hivi na hivi, maneno mengi ambayo of course voice note ilivuja ya Anjella, lakini end of the day Harmonize hakujibu vibaya. Amejibu kwamba Watanzania anaomba mumsupport. Anaelewa situation ambayo Anjella saizi anapitia, yuko frustrated. Kwa hiyo mpeni support, hakuna haja ya kumkandamiza, sababu mashabiki wa Harmonize wangemchukia Anjella kwa kile ambacho Anjella anakifanya, lakini yeye amekuja kuwapoza mashabiki zake kwamba mpeni support. Kwa Harmonize ameonyesha ukomavu wa hali ya juu, lakini ametoa somo kwa watu wakubwa, wasanii, watu maarufu na watu mbalimbali. Kuna watu wanatoka katika lebo ama wanatoka kufanya kazi na watu fulani, lakini baadaye mwisho wao unakuwa mbaya na unakuwa mahasimu. Lakini Harmonize ameonyesha kwamba hata kama Anjella mimi na wewe hatufanyi kazi pamoja, lakini hakuna haja ya kuwa mahasimu, hakuna haja ya kutengeneza uadui, kwa sababu wote ni Watanzania na wote tunafanya mziki wa Bongo Flava na tunahitaji kupiga hatua. Kwa mimi nimependa namna ambavyo Harmonize amefanya, na hii ndio sababu ya mimi kuanza kumuongelea vizuri Harmonize, kwa sababu ameonyesha pia ukomavu wa hali ya juu.
Sahihi kabisa. Bana, be blessed to you.
You too, my nigga.